Ninakusalimia katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena katika siku yetu ya 39 ya mfululizo wa masomo yetu, lakini pia maombi. Na siku ya leo kuna somo zuri sana ambalo Mungu amenipea niweze kushare na wewe, na somo letu linasema milango mitano inayofunguliwa na mahusiano bora. Milango mitano inayofunguliwa na mahusiano bora, au inayofunguliwa kwa mahusiano bora. Milango mitano inayofunguliwa kwa mahusiano bora. Mahusiano ni namna watu wawili au zaidi wanavyounganishwa pamoja, na ni namna pande mbili au zaidi zinavyounganishwa na kufanya jambo au kufanya kazi pamoja. Kwa mahusiano ni ile hali ya kuungana kwa pande mbili au zaidi ili waweze kufanya objective moja au waweze kufanya mambo yao, au namna ambavyo mtu mmoja anahusiana na mtu mwingine, kwa maana ya kwamba wanategemeana baina ya hizi pande mbili. Kwa mtu mmoja anategemea upande mwingine ili kusudi aweze kutimiza mambo yake, lakini na mtu yule wa upande wa pili anamtegemea sana mtu wa upande wa kwanza ili aweze kutimiza mambo yake. Sasa nitaenda moja kwa moja, sitapoteza muda, nikasoma karefu kidogo, lakini natamani unielewe na naomba Mungu akusaidie uweze kunielewa mpaka mwisho wa somo hili. Mlango wa kwanza ambao mahusiano yanaweza kuufungua, mlango wa kwanza ambao mahusiano bora yanaweza kuufungua ni mlango wa ushirikiano. Mlango wa ushirikiano. Kushirikiana maana yake ni kushare jambo. Sasa ili uweze kushare jambo kwa mtu mwingine lazima kuwe na mahusiano. Ili uweze kushare jambo kwa mtu mwingine wa upande wa pili lazima kuwe na mahusiano baina yenu. Kwa mfano, watu ambao wana mahusiano mazuri huwa wanashare taarifa mbalimbali, lakini wanaweza wakashare fursa mbalimbali, wanaweza wakashare matukio ya kijamii kama hali na mali, mtu amefiwa mfano, au mtu anataka kufunga ndoa, ana send off. Matukio ya kijamii wanashare kwa sababu wana mahusiano bora. Na kama hauna mahusiano, sio rahisi kuweza kupata taarifa za upande wa pili, sio rahisi kuweza kupata fursa zinazoendelea kwa upande wa pili. Lakini kama pia hauna mahusiano, sio rahisi kuweza kupewa kadi za michango ya harusi. Itashangaza sana kuona mtu anakupatia kadi ya mchango wa harusi wakati hamna mahusiano naye kabisa. Utanielewa, nitaenda taratibu sana leo, lakini naamini Mungu atakusaidia, utaelewa hili somo. Mfano, siku chache zilizopita kuna mtu X, sitamtaja kwa jina, alinipatia kadi ya mchango wa harusi. Kwa bahati mbaya huyo mtu hatukuwahi kuwa na mahusiano ya karibu hata siku moja. Ni mtu ambaye tulikutana kama sio mara moja, mara mbili, mara tatu basi, na tulikutana kwa ajili ya tukio maalum na hatukuwa na muda wa kushare vitu vingi mimi na yeye. Nikakuta kuna siku ananitumia tu kadi kwamba bwana, na jambo langu naomba utoe mchango. Sasa nikiamua kutoa mchango ni kwa sababu tu nimemheshimu yule mtu na ni kwa sababu nimemheshimu Mungu, kwa sababu yule mtu anafanya jambo jema, nimeamua kumsapoti. Lakini katika hali ya kawaida kama nisipomchangia, hata yeye mwenyewe moyo wake hauna shida, anajua kwamba sijamchangia kwa sababu hatuna mahusiano mazuri. Ninachojaribu kujenga hapa ni kwamba mahusiano mazuri, mahusiano bora yana nguvu ya kufungua mlango wa mashirikiano katika jamii, lakini mlango wa mashirikiano kati yako na Mungu, lakini mlango wa mashirikiano kati yako na pande nyingine zozote zile. Sasa tuende kwenye mifano ya kibibilia. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17, Biblia inasema, je, nimfiche Abraham jambo nalotaka kulifanya? Mungu ana mahusiano mazuri na Abraham, amini Ibrahim. Sasa anajiuliza kwamba okay, siwezi nikafanya jambo kubwa kama hili alafu nikamficha Ibrahim, kwa sababu Ibrahim ni mtu wake, Ibrahim ni rafiki yake, Ibrahim ni mtu ambaye wanafanya kazi pamoja. Mungu anajiuliza nitawezaje kufanya jambo hili bila kumshirikisha Ibrahim? Ni kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 17. Kwa hiyo kuna mahusiano fulani ambayo unaweza ukawa nayo wewe na Mungu yatakayomfanya Mungu ashindwe kukuficha jambo lolote, ashindwe kukuficha fursa, ashindwe kukuficha baraka zake, kwa sababu wewe ni pati ya yeye, kwa sababu mna mahusiano na Mungu. Lakini ukisoma kitabu cha Amosi sura ya 3 mstari wa 7, Biblia inasema, hakika Bwana Mungu hafanyi neno lolote asipowafunulia watumishi wake manabii siri yake. Amosi 3:7, hakika Bwana Mungu hafanyi neno lolote asipowafunulia watumishi wake manabii siri yake. Tafsiri yake ni nini? Kuna mambo mengi sana ambayo yanaendelea na kuna siri nyingi sana zinazoendelea katika ulimwengu wa roho, na hizo siri huwa zimebeba fursa, hizo siri huwa zimebeba baraka, hizo siri huwa zimebeba maonyo au tahadhari. Sasa kama uko blind na hauna mahusiano na Mungu, sio rahisi kuweza kuchukua tahadhari kwa sababu hauna taarifa. Kwa mfano, kama mfano tarehe fulani wanatangaza kwamba kutakuwa na tetemeko la ardhi, mfano kutakuwa na mafuriko, let's say, kitakacho kufanya wewe usalimike ni kama tarehe hizo utapewa taarifa kwamba kutakuwa na mafuriko, halafu usiwapo katika eneo la tukio la mafuriko, utakuwa salama. Lakini kama uko pale pale na hauna taarifa, ndio sababu sasa mafuriko yatakuja na hauwezi kujua muda gani yamefika, na yatakukumba na yatakuharibu na yatakuletea madhara. Nataka niseme katika maisha yetu kuna madhara mengi, kuna majanga mengi ambayo yamkini tumeyapitia, lakini sababu kubwa ya hayo mambo yaliyotupata ni kwa sababu hatukuwa na taarifa. Laiti kama tungekuwa na taarifa, tungeweza kujiandaa kuyakwepa. Laiti kama tungekuwa na taarifa ya mambo mabaya ambayo yangetupata katika maisha yetu, pengine tungeweza kuyaepuka. Laiti kama ungejua kwamba pengine ukipita njia fulani utapata ajali, ni rahisi sana wewe kuweza kuepuka. Sasa taarifa kama hizo, kama hauna mahusiano mazuri na Mungu, sio rahisi kuweza kuzipata. Utakuwa blind na utaenda kichwa kichwa na utakutana na la kukukuta kwa sababu hauna mahusiano na Mungu. Siku moja kuna ndugu yangu alinipa ushuhuda, akasema kwamba alikuwa anasafiri, na katika ile safari kuna namna alitaka kupanda basi moja, alafu lile basi yule konda akasema gari limeishajaa, huruhusiwi kupanda ile gari. Akajaribu kubembeleza, jamani nawahi, mnichukueni hivyo hivyo kwenye ile gari, nafika sehemu fulani. Wakasema hapana, huwezi kupanda, ile gari limejaa. Baadaye yule alikuwa ni mama of course, akaamua kushuka, akapanda gari ya nyuma yake ambayo inachelewa kutoka, ambayo sio ya kuwahi. Waswahili wanasema gari sio ya kuwahi. Sasa baada ya muda fulani na wao wakaanza safari. Wameanza kwenda, walipofika sehemu fulani wakakuta ile gari ambayo yule mama alikuwa anatakiwa kupanda imepata ajali na baadhi ya watu wamekufa. Sasa kuna wakati mwingine unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, Mungu anakutengenezea mazingira ya kukupa taarifa ya jambo baya ambalo lingeweza kutokea katika maisha yako, na anakupa modality ya kuweza kulikwepa. Na zipo njia nyingi ambazo Mungu anawasiliana na watu wake. Njia ya kwanza, Mungu anawasiliana na watu wake moja kwa moja kupitia neno la Mungu, kwa maana ya Biblia. Unaposoma Biblia unapata taarifa za moja kwa moja za baadaye zinazokuhusu wewe, lakini pia za wakati huo ambazo zinakuhusu wewe. Kwa hiyo ili uwe informed lazima uwe na mahusiano na Mungu. Usipokuwa na mahusiano na Mungu, sio rahisi wewe kuweza kupata updates ya kitu gani kinachofuata. Ni sawa na wewe ukiwa unaishi alafu hakuna TV. Kwa hiyo hata hujui kinachoendelea huko duniani. Lakini once you get notified, kwa maana ya kwamba unapewa taarifa, you get informed, ni rahisi kuweza kupambana na hatari ambayo iko mbele yako kwa sababu utakuwa umejiandaa. Lakini ukisoma kitabu kile cha Yohana 15 mstari wa 15, Neno la Mungu linasema siwaiti tena watumwa, bali ninawaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. That means kuna level ya mahusiano ambayo huyu Yesu anakutaarifu wewe kila kitu ambacho amekisikia kutoka kwa Mungu. Nataka nikwambie, unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, unapotengeneza mahusiano mazuri na Mungu, hakuna kitu Mungu atakifanya katika maisha yako wewe usijue. Nataka nikwambie, hakuna jambo baya ambalo litatokea katika maisha yako Mungu asikualert. Tafsiri yake ni nini? Mungu anapokualert anataka ujiandae, ujiandae kisaikolojia, lakini kama unaweza kuliepuka uliepuke. Utakuwa blind kama usipokuwa na mahusiano na Mungu. Tafsiri yake hautakuwa na taarifa zinazohusu maisha yako mwenyewe, na kwa sababu hauna taarifa zinazohusu maisha yako ya baadaye, ni rahisi sana kuweza kuingia kwenye mtego. Na ndio maana kazi kubwa ya Roho Mtakatifu pia ni kutujulisha kwa habari ya mambo yajayo. Kwa hiyo mahusiano yako na Mungu yanamfanya Roho Mtakatifu aingie ndani yako ili aweze kukupa taarifa ya mambo yajayo. Na ndio maana ukikuta kuna jambo lolote baya limekutokea katika maisha yako na limekuja kwa ghafla haukulitegemea, Something is wrong with you. Kama kweli wewe ni mtoto wa Mungu, kama kweli una mahusiano mazuri na Mungu, lazima kila jambo ambalo linatokea katika maisha yako Mungu atakutaarifu. Unasema haya mtumishi, unatoa wapi? Natoa kwenye kitabu cha Amosi 3 mstari wa 7. Hakika Bwana Mungu hafanyi neno lolote isipokuwa amewafunulia watumishi wake manabii siri zake. That means kila kitu ambacho kitatokea lazima Mungu atakufunulia. Na kuombea Mungu aimarishe mahusiano yako na yeye. Na kuombea uimarishe mahusiano yako na Mungu. Kuna vitu vingi vibaya vimekukuta katika maisha yako kwa sababu mahusiano yako na Mungu yameregarega. Kuna matukio ya hovyo sana. Kuna matukio mabaya yamekuvunja moyo, yamekuharibu, ambayo hukutakiwa kukutana nayo, lakini kwa sababu mahusiano yako na Mungu yalilegealegea, ndio maana hayo mambo yamekupata. Na kuombea neema ya Mungu, hebu rejesha mahusiano yako na Mungu, uanze kuona faida za kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Lakini pia ukisoma kitabu cha Danieli sura ya 2 mstari wa 19 mpaka wa 22, Mungu alimfungulia Danieli siri ya ndoto aliyoota mfalme usiku katika maono. Mfalme ameota ndoto, lakini Danieli amekuja kuitafsiri ile ndoto. Mfalme ameota ndoto, anayekuja kuitafsiri ni mtu mwingine ambaye hakuwepo kwenye ile ndoto. Na kutafsiri ndoto kwa Danieli kulimpatia pia fursa ya kuwa karibu na wakuu. Kwa the more unapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, hawezi kuacha kukufunulia mambo ambayo yatatokea mbele. Lakini ukisoma kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 14, Biblia inasema siri ya Bwana iko kwao wamchao. Kwa hiyo kumbe ukitaka kujua siri za Mungu, watafute watu wenye mahusiano na Mungu. Watafute watu wanaomcha Mungu. They know the secrets of the kingdom of God. Wanajua siri. Kwa Mungu kuna siri nyingi. Kuna siri za kupata utajiri, kuna siri za mafanikio, kuna siri za kuwa hai, kuna siri za uzima, kuna siri za kupata amani, kuna siri za kupata furaha na kila kitu unachokitaka hapa duniani. Mungu anayo siri yake. Sasa siri za hayo mambo yote mazuri yanayopatikana kwa Mungu, Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 14 ya kwamba ziko kwao wanaomcha Mungu. Kwa hiyo if you want to know the secrets, kama unataka kuzijua siri za Mungu, jenga mahusiano imara na Mungu. Kuna mambo mengi yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, na mambo mengine huwa yanakuwa yanakuhusu wewe. Kuna vikao vingi ambavyo adui zako wanavipanga katika ulimwengu wa roho na wewe hauvijui. Kuna mipango mingi, kuna skimu nyingi ambazo shetani anazipanga katika ulimwengu wa roho kwa ajili yako, lakini wewe haujui. Na kwa sababu hauna mahusiano mazuri na Mungu, Roho Mtakatifu hana room ya kukuambia. Roho Mtakatifu hana room ya kukuupdate. Na ndio maana unakuja kukuta tu ghafla umekutana na tukio kubwa kama ajali, umekutana na tukio kubwa likakuumiza moyo, umekutana na tukio kubwa likakuvuruga kwenye ndoa yako, umekutana na jambo zito ambalo limekutisha, jambo zito ambalo limekuharibia mudi, jambo zito ambalo limekufanya ukawa hectic kabisa, lakini you were not informed. Na haukuwa informed kwa sababu mifumo ya mawasiliano kati yako na Mungu haipo, kwa sababu hauna mahusiano mazuri na Mungu. Nataka nikwambie ukweli, hata mashosti huwa wanapeana umbea. Mashosti ni watu walioshibana sana. Mashosti ni watu ambao wanafahamiana kiundani. Mashosti ni watu ambao wanaelewana sana. Wao huwaga wanapeana umbea katika seko yao. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba kama wewe haupo kwenye seko ya ushosti, hauwezi kupewa ubuyu, hauwezi kupewa huo umbea. Sasa kama mashosti tu wenyewe wanajua kwamba umbea huo unaenda kwa mtu ambaye wana mahusiano naye, wewe inakuwaje unashindwa kujua kwamba usipokuwa na mahusiano mazuri na Mungu huwezi kuzijua siri za Mungu? Why don't you know about that? Na kuombea katika jina la Yesu. Hebu Mungu afungue macho yako uweze kuona. Mungu afungue macho yako uweze kuona umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na huyu Mungu, umuhimu wa kutembea na Mungu, umuhimu wa kuwa macho, umuhimu wa milango ya fahamu kuwa macho. Rapakatapaseketemayandaraba. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Rapakatapakaseke. Naona kuna mtu ameanza kunielewa sasa. Naona kuna mtu ameanza kunielewa. Kuna vitu ambavyo haviwezi kutokea kwako kama hauna mahusiano mazuri na Mungu. Usitegemee vitakutokea, havitakutokea kama huna mahusiano mazuri na Mungu.
Mfano wa pili, kuna aina ya fursa ambazo unazipata kwa sababu Mungu ana mahusiano mazuri na wewe. Kuna aina ya fursa ambazo unazipata kwa sababu una mahusiano mazuri na Mungu. Hebu soma kitabu cha Mwanzo sura ya 39 mstari wa 6. Biblia inasema Yusufu alipata kibali kwa Potifa kwa sababu ya mahusiano yake mazuri na Mungu. Uwezo wa Yusufu kutafsiri ndoto ndio uliomfanya Yusufu akapewa cheo kile cha uwaziri mkuu, akapewa cheo cha juu kabisa katika nchi ya Misri kwa sababu ya nature ya mahusiano yake aliyokuwa nayo na Mungu. Mahusiano ndiyo yaliyozaa knowledge ambayo alipoiapply ikampandisha kwenye viwango vingine. Relationship with God, build strong relationship with God. Lakini ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 41 mstari wa 39 mpaka 41, Yusufu anakuwa mtawala na cheo cha juu kabisa kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu. Nataka nikwambie ukweli, kuna michongo mingi sana katika ulimwengu wa roho ipo. Yaani Mungu ana michongo mingi sana kwa ajili yako. Wewe tunalalamika kwamba hakuna ajira, unalalamika kwamba hakuna kazi, unalalamika kwamba hakuna fursa. Lakini nataka nikwambie katika ulimwengu wa roho fursa ziko nyingi. Shida ni kwamba hauna mtu wa kukutonya hizo fursa, hauna mtu wa kukwambia hizo fursa ambazo ziko katika ulimwengu wa roho. Sijui kama kuna mtu ananielewa hapa. Hebu kama kuna mtu ananielewa hapa, rapakatabakaseke, katika jina la Yesu. There are a lot of opportunities in the spiritual realm. Lakini shida ni kwamba wewe hauna mtu wa kukuupdate, hauna mtu wa kukutonya, kukwambia kwamba okay, kuna hiki mwanangu, anza kushughulikia hiki. Na guess what? Sisi tunawasiliana na Mungu kwa maombi. Mahusiano yetu na Mungu yanajengwa kwa maombi. Without prayers you cannot build strong relationship. Na maombi ni mawasiliano. Nataka nikwambie mahusiano yoyote huwa yanajengwa, elements mojawapo kubwa sana inayojenga mahusiano tunasema ni mawasiliano. So once you pray, you are communicating with God. And once you pray regularly, unapoomba mara kwa mara, mahusiano yako na Mungu yanakuwa imara zaidi. Mahusiano yako na Mungu yanapokuwa imara zaidi, ndio Mungu sasa anaanza kukupa siri za ndani. Mungu anaanza kukupatia siri za rohoni. Mungu anaanza kukupatia secrets of the kingdom. Mungu anaanza kukupatia fursa mwanangu. Hata pakasekete bayataraba. Mungu anaanza kukupatia fursa, anaanza kukupatia taarifa kwamba kuna hiki mwanangu, kama ukipanda mwaka huu, ukipanda pengine zao la tikiti, unaenda kuvuna. Ukipanda matikiti mwaka huu unatoboa mwanangu, kwa sababu soko linasemaje? God can explain everything to you so long as you have good relationship with him. Nataka nikwambie maeneo mengi ambayo tumefeli ni maeneo ambayo tulikuwa very blind. Hatukuwa na mtu wa kutupa taarifa sahihi, hatukuwa na mtu wa kutupa information sahihi, na ndio maana tulikuwa blinded tu kama tuko kisiwani, kwa sababu hakuna mtu anayetupatia michongo, hakuna mtu anayetupatia fursa. But I want to tell you today, hata kama hauna mtu yoyote, hata kama huna mtu yoyote, lakini ukawa na mahusiano mazuri na Mungu, God is going to give you clear information about everything that you have to do. Ribakatabakaseketemayandaraba. Ukisoma kitabu cha Esther sura ya 5 mstari wa 2, unajua kwamba Esther aliingia kwenye kiti cha ukwini umarikia kwa sababu ya mahusiano yake na Mungu. Kama wewe ni mtu wa rohoni, hata mtu wa kawaida kabisa, kwa namna tu Esther ambavyo alitangaza maombi ya kufunga na kuomba, alafu akaingia kwa mfalme kinyume cha utaratibu, kwa namna ambavyo Esther alikuwa anamcha Mungu na wale Wayahudi, itoshe tu kukusaidia kujua kwamba harabakatabakaseke, kila fursa ambayo ipo mbele yako ambayo ni njema utaipata tu kama umeimarisha mahusiano yako na Mungu. Narabaseketebayata reketebakasiketemayandaraba riketebakasiketemayanda, na kuombea katika jina la Yesu. Lakini kuna mahusiano ya hali na mali, mahusiano ya hali na mali. Bado kumbuka, tuko kwenye eneo la kwanza kabisa la mlango wa kushare au mashirikiano. You cannot share something with somebody ambaye hauna mahusiano naye. Sasa unaweza ukashare taarifa, nimeshaelezea. Unaweza ukashare fursa, nimeshaelezea. Na sasa naelezea hali na mali, kwa maana ya kwamba kuna situation za hali na mali kama ugonjwa na uzima. Kuna huyu mtu mmoja, ukisoma kitabu cha Mathayo 15 mstari wa 21, kuna mama Mkananayo ambaye alimwendea Yesu, akaenda kumwambia Yesu matatizo ya mtoto wake ambaye anaumwa, anataka eti Yesu amponye yule mtoto.
Yesu akasema mimi chakula cha mbwa siwezi kuwapa, chakula changu siwezi kuwapa mbwa, chakula cha watoto wangu siwezi kuwapa mbwa. Imagine Yesu anajibu hivyo. Yesu hakuwa na nia mbaya, alitaka atufunulie leo kwamba, yani this was the message for us today. Alitaka atufunulie tujue kwamba it takes a strong relationship ili uweze kuaccess vitu vya upande wa pili. Kama hauna mahusiano na huyo mtu, you cannot access his possessions. Huwezi ukamiliki, huwezi uka access baraka za mtu ambaye hauna mahusiano naye. It never happened. Yesu mwenyewe anaeleza kwenye kitabu kile cha Mathayo 15 mstari wa 21. Yaani anavyosema kwamba chakula cha watoto hawezi kuwapatia mbwa. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba we belong in two different kingdoms. Kama hatuna mahusiano, maana yake tuko kwenye territory mbili tofauti kabisa. Kwa hiyo kitu cha kwangu hakiwezi kuja kwako na kitu cha kwako hakitakiwi kuja kwangu. That's the principle. Hiyo ni kanuni kabisa ambayo ipo kibiblia. Kwa hiyo ili uweze kuaccess vitu vya upande wa pili, mlango pekee ambao utautumia hatarabakasakata unaitwa mlango wa relationship, mlango wa mashirikishano. That's the only thing that can open that door. Kwa hiyo ili uweze kuaccess hali na mali, ili mtu uweze kumpa kadi yako ya mchango wa harusi, kadi yako ya mchango wa send off, lazima uwe na mahusiano na yeye. Na guess what? Unapokuwa na mahusiano mazuri na huyo mtu, hata huwezi kutumia nguvu kubwa kumdai mchango. Anajua ni wajibu wake, ana take it serious, ana take accountable kwenye kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mshirika wake. You share a lot of things, you share different informations, lakini you share katika hali na mali, katika situation zote mna share. That's how it goes. Katika huu mlango wa kwanza ninakuombea katika jina la Yesu. Hebu Mungu akupe neema ya kuona umuhimu wa kujenga mahusiano mazuri na Mungu. When you build a strong relationship, unapojenga mahusiano mazuri na Mungu, kuna vitu vingi vinaenda kufanyika katika maisha yako. Kuna mambo mengi yanaenda kutendeka kwako. Utapata taarifa nyingi za ufalme wa Mungu. Utakutana na fursa ambazo hukuwahi hata kuzitegemea. I tell you the truth. Nimemwona Mungu akitenda mambo makubwa sana kupitia mahusiano mazuri na Mungu. Watu wote ambao walijenga mahusiano mazuri na Mungu ni watu wasiokuwa wa kawaida. Maisha yao yalibadilika kabisa. You just build strong relationship with God. Mlango wa pili unaweza kufunguka. Tuhamie mlango wa pili. Mlango wa pili unaitwa mlango wa ugavi au provision. Katika ulimwengu wa roho kuna kitu kinaitwa provision. Kuna kanuni ya provision au kanuni ya ugavi katika ulimwengu wa roho. Mungu anachagua nani ampe, nani asimpe. Sasa kuna kanuni ambazo zina govern, ambazo kuna kanuni ambazo zinasema zinazo predict kwamba nani atapokea kutoka kwa Bwana. Kuna statement nimeandika hapa ya Kiingereza afu nitakutafsiria. Imesema hivi: make God feel accountable for your provision by strengthening strong relationship with him. Make God feel accountable for your provisions by strengthening strong relationship with him. Ukisoma kitabu cha Zaburi 23 mstari wa kwanza, Biblia inasema Bwana ndiye mchungaji wangu, alafu sitapungukiwa na kitu. Mstari wa kwanza huo mmoja tu. Unajua ni mstari ambao umeusoma miaka mingi sana, but maybe hukuwahi kukutana na huu mstari mpaka nilipokuja kulisoma hili somo vizuri, Roho Mtakatifu akanikalisha chini akanifundisha, ndio nilikuja kuelewa maana ya huu mstari. Yaani nasikitika kwamba nimeishi miaka mingi bila kuelewa maana ya huu mstari. Anaposema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu, haya ni mahusiano yaliyopo kati ya mchungaji na kondoo. Nataka nikwambie kitu. Ukiona kondoo amekonda kwa sababu amekosa chakula, aibu huwa sio kwa kondoo, aibu huwa kwa mchungaji anayechunga wale kondoo. Na ndio maana sometimes mchungaji wa kondoo, wale wachungaji wanaochunga kondoo, yani wewe nikisema mchungaji usichukulie kama wachungaji wanaochunga kondoo wa kanisani. Achana na hao wanaotuchunga makanisani, achana na hao. Mimi nazungumzia yule mchungaji wa kondoo msituni anayechunga wale wanyama, mchungaji wa wanyama kondoo, kama kazi iliyokuwa anaifanya David au Daudi. Mchungaji anaumia sana akimwona kondoo wake ana afya mbaya, akimwona mnyama anayemchunga, kama ni mbuzi au ni kondoo au ni ng'ombe, akimwona amekonda, kwake ni fedheha kubwa. Na that's why mchungaji anahangaika kuhama kutoka Shinyanga mpaka Morogoro kwenda kutafuta tu malisho ya wanyama wake ili kusudi wasikonde. Mchungaji anahangaika kuhakikisha kwamba mnyama anakuwa na afya njema. Mchungaji kama mnyama anaumwa atahakikisha anamtafutia matibabu kwa haraka. Mchungaji kama mnyama wake anaumwa atahakikisha anamtafuta daktari wa mifugo amtibu ili apone. Na kuna wachungaji wengine wako very passionate na wanyama wake kiwango ambacho hayuko tayari hata kuchinja ng'ombe wake kwa sababu anamwonea huruma, kwa sababu ana upendo na mahaba ya dhati sana kwa yule mnyama. Sasa hapo ni mfano wa mchungaji na mnyama. Lakini ukija mfano wa baba na mwana, baba na mwanaye mpendwa, huwa unajisikiaje mtoto wako wa kumzaa akiumwa? Kuna siku mimi nimewahi kuendesha gari kwa spidi isiyokuwa ya kawaida wakati namwaisha mwanangu akiwa ameumwa ghafla. Mwanangu alipata tu degedege akiwa bado mdogo, nikamwingiza kwenye gari, nikakimbia spidi ambayo sijawahi kuendesha gari kwa spidi ile, nikampeleka hospitalini because of love I'm having to my kid. Sasa kama imagine sisi wanadamu tunaweza kuwa passionate kwa kiwango hicho kwa vitu vyetu, kwa watoto wetu, what about God? Maana yake mahusiano yaliyopo kati ya mimi na mtoto ndio yaliyonifanya niendeshe gari kwa spidi isiyokuwa ya kawaida kumwaisha hospitali alipopata shida ya ugonjwa. Sasa Mungu yeye ni zaidi ya sisi tulivyo baba wa kibinadamu. Sisi ni wanafiki tu. Ni wanafiki kwa sababu hata kama unampenda mtoto wako kwa kiwango gani, kuna siku itafika lazima mtaachana. Atakuwa mkubwa, ataenda kuanzisha familia ya kwake na wewe utazeeka. Wakati mwingine wewe ukifa, mtoto hata hayuko tayari kuingia kwenye kaburi lako, au mtoto akifa wewe hauko tayari kuingia kwenye kaburi lake, mnaishia hapo. Lakini mahusiano ambayo yamejengeka kati yako na Mungu ni mahusiano yasiyokoma, ni mahusiano ambayo is more than hatapakaseketeba. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Okay, sasa unapotengeneza mahusiano yako na Mungu vizuri, ndio sababu sasa inakuja ili andiko kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Au unaweza ukasema Mungu akiwa ndio baba yangu, hatarabakatabakaseke, sitapungukiwa na kitu. Maana yake kuna wakati ambao wewe huwa unaenda kulipa ada ya mtoto wako, uwe unapenda au hupendi. Kuna wakati wewe huwa unaenda kulipa ada za watoto wako shuleni ikifika Januari, uwe unapenda au hupendi, unalipa. You become responsible because is your kids, is your sons and daughters, kwa sababu ni watoto wako, unalazimika kuwahudumia. Na hata kama ukiwa hutaki kuwahudumia, ukienda ustawi wa jamii, serikali itakubana, itakuwekea bili uwe unalipa kila mwezi kwa ajili ya kuwahudumia watoto wako, kwa sababu una mahusiano yao nao ya kiuzazi. Sasa imagine Mungu anavyotupenda sisi, anavyotupenda na anatuita sisi wanaye. Do you think kuna eneo lolote ambalo Mungu atashindwa kukupatia wewe vitu? Nataka nikwambie, ukijenga mahusiano yako na Mungu, anapokuwa baba kwako, utapata kila kitu ambacho unakitaka. You're going to get everything. Unaenda kupata kila kitu ambacho Mungu anakitaka ukipate. Na sio kwa sababu wewe unataka, ila kwa sababu Mungu anataka ukipate. Yani God wants, Mungu anataka. Kuna mtu mmoja akasema, akaenda kumwomba Mungu akasema, Mungu ukitaka waweza kuniponya, ukitaka waweza kunitakasa. Mungu akasema nataka, takasika. That means Mungu, mawazo ya Mungu, the will of God is to see you prospering. Sasa ili hizo will za Mungu ziweze kuwa prospered, lazima kuwepo na kitu kinachokuunganisha wewe na Mungu. Na kitu pekee kitakachokuunganisha wewe na Mungu is a good relationship with God. And you can build good relationship with God kwa kutumia maombi. Kwa kutumia maombi. Nitakufundisha namna ya kutengeneza mahusiano, hilo ni somo jingine nitakufundisha. Lakini nataka nikwambie, ukitengeneza mahusiano yako mazuri na Mungu, harabakatabakaseke, utanishukuru baadaye. Utamshukuru Mungu, sio mimi. Sifa na utukufu vyote ni kwa Mungu wetu. Utamshukuru Mungu baadaye. Ukitengeneza mahusiano yako na Mungu, utamshukuru Mungu baadaye. Hatarabasiketemayana. Twende kwenye mlango wa tatu. Mlango gani wa tatu ambao unafunguliwa ukiwa na mahusiano mazuri na Mungu? Mlango wa neema na kipaumbele. Naomba nikuulize swali moja. Wewe ni mkurugenzi katika kampuni fulani. Zimetangazwa nafasi mbili imetangazwa nafasi moja ya kazi. Wamekuja vijana wawili ambao wana CV zinazofanana na wote wanagombania nafasi hiyo hiyo moja. Lakini katika kuspeculate CV zao ukagundua kwamba mmoja ana ubini wa kwako kabisa Na yamkini ni ndugu yako, kwa sababu alivyotaja jina la baba ukagundua kwamba yule baba yake wa yule kijana pengine na wewe pia ni ndugu yako wa karibu sana. Lakini wako vijana wawili wote wana sifa zinazofanana. Tena yamkini yule ambaye hana ukoo wa kwako pengine ana sifa ambazo ni kubwa kumzidi yule ambaye ana ukoo wa kwako. Sasa wewe ndio una mamlaka ya kumwajiri kijana mmoja katikati ya hawa wawili. Je, utamwajiri nani? Usinijibu hilo swali, jiulize mwenyewe alafu jijibu mwenyewe. Wewe umepata chance ya kuajiri. Wamekuja vijana wawili wanaogombania nafasi moja. Wana sifa zinazofanana wote. Lakini mmoja unagundua kwamba ana ubini unaofanana na wa kwako. Ulipoangalia CV kwa ndani ukakuta jina la baba yake ni jina la mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe, japo mlipotezana pengine kwa miaka mingi. Lakini huyo mtu pengine sifa zake kwenye CV zake, pengine kiwango chake cha elimu au kiwango chake cha ufaulu ni kidogo ukilinganisha na yule ambaye sio ndugu yako. Sasa wamekuja wote na nafasi ni moja tu anaigombania. Je, wewe utamwajiri yupi? Sasa hapa ndio ilipojificha siri ya mlango wa neema. Brother, sister, nataka nikwambie, haupati vitu vizuri kwa sababu una CV. Hataraba kataba yataraba. He rapakasiketema yandaraba. Nasema hivi, ni kweli CV ni ya muhimu, ni kweli elimu ni ya muhimu, ni kweli kila kitu, jitihada ni za muhimu, lakini when it comes to God's favor, hataraba, Mungu anawapa kipaumbele watu ambao ana mahusiano nao mazuri. Hata mimi ningemchagua yule ndugu yangu, hata kama CV zake ni ndogo, mimi ningemchagua ndugu yangu, ningemwajiri ndugu yangu. Hata yani hapa sasa ndio utagundua kwamba kwa nini hata baadhi ya wanasiasa huwa wanawaajiri ndugu zao wengi kwenye system. It's because of the power of relationship. Utakuwa ni mtu mpumbavu sana usipoelewa kwamba kinachofanyikaga ni kanuni za ulimwengu wa roho kabisa. It's a powerful relationship. Mtu ambaye hauna mahusiano naye sio rahisi kumpatia higher opportunities, sio rahisi kumpatia priorities kama haufahamiani naye, unless otherwise uwe umeokoka kwa kiwango cha lami, ndio unaweza kumpatia opportunity mtu ambaye sio ndugu yako kabisa, na utampatia kama ndugu zako hawapo wa kuwapatia. Lakini kama kuna ndugu yako ambaye ana sifa kama zile, hata mimi ningeanza na ndugu yangu kwanza. Sasa hiyo kanuni ina apply katika ulimwengu wa roho. Wote tunaiko chansi za kumtafuta Mungu na kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu, lakini yule ambaye anafanikiwa kujenga mahusiano imara zaidi na Mungu ndiye anayepata upendeleo. Mungu hana upendeleo, lakini Mungu ana priority, ana vipaumbele kwa wale ambao wana mahusiano mazuri na Mungu. Sasa kuna mambo machache naomba nikuelekeze hapa, nikueleze. Karaba siketema yandaraba. Naomba Mungu anisaidie nilimalize hili somo leo, sitamani liwe refu sana. Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 7 na 9, Biblia inamueleza Nuhu. Nuhu alikuwa ni mwanadamu kama walivyokuwa wale wengine wote, wale wajinga wajinga ambao waliangamizwa katika ile gharika. Na Nuhu alikuwa ni moja ya wananchi wa nchi ile. Lakini kilichomfanya Nuhu akapewa namna ya kuescape kutoka kwenye yale mafuriko, akatengenezewa safina ya peke yake, akapewa na chansi ya kuwaalika ndugu zake wa karibu ili waweze kuingia katika ile safina. Hakukuwahi kutokea meli kipindi hicho, lakini Nuhu ndio kwa mara ya kwanza anaunda meli. Nuhu hakuwa civil engineer, Nuhu hakuwa engineer, hakuwa mhandisi wa ujenzi wa meli, lakini kwa mara ya kwanza, for the very first time, Mungu anamfundisha Nuhu uinjinia, anatengeneza meli kwa sababu tu ya mahusiano yake na Mungu, ili tu aweze kukwepa mafuriko. Hatarabakatabakasatabakaya. Imagine. This is to tell you kwamba kuna maeneo Mungu anaweza akatengeneza fursa, au anaweza akatengeneza mazingira, au anaweza akakutengenezea mpango ambao hata haukuwepo, ili tu kuweza kukupa favor wewe. Bado hujanielewa, bado hujanielewa, bado hujanielewa. Nasema hivi, kuna maeneo ambayo Mungu huwa anatengeneza mazingira special case kwa ajili yako tu. Anafungua mlango special kwa ajili yako kwa sababu tu anakulenga wewe uweze kuwa salama, au analenga kukubariki wewe, au anakutengenezea opportunity wewe. Hataraba sitabayandaraba. Mimi siku nikiwa rais nitatengeneza hata wizara tu, yani nitaunda hata wizara yoyote tu, hata wizara ya mashirikiano tu, au wizara ya, yani wizara hata ambayo haikuwepo, ili tu nitafute kumaccommodate mtu ambaye na mahusiano naye mazuri. Sasa hicho ndicho wanachokifanya wanasiasa. Ukiona mtu amekuwa rais akaunda wizara ambayo hata haikuwa na wakati mwingine na umuhimu wa kuwepo, lengo kubwa mahusiano ndio anatengeneza mazingira ya ajira kwa watu wa karibu ambao wana mahusiano na yeye. Sasa mimi sijui wewe mwenzangu, hadi hapo bado hujaelewa kwamba kuna umuhimu wa wewe kujenga mahusiano mazuri na Mungu. Hadi hapo bado tu hujaelewa kwamba hatara katabaseke na kuombea katika jina la Yesu. Haraba, nilishangaa sana wakati nasoma hili andiko kwamba kumbe kuna maeneo ambayo Mungu huwa anatengeneza fursa purposely kwa ajili tu ya kurescue situation ya mtu fulani. Utasema hiyo pengine haiendani sana na uhalisia. Okay. Unakumbuka wakati wa Sodoma na Gomora itachomwa moto, kuna mtu anaitwa Lutu. Alikuwa miongoni mwa wale wananchi. Ni kitabu cha Mwanzo 19 mstari wa 15 hadi 17. Malaika wakamuhimiza Lutu na familia yake watoke Sodoma haraka, wasiangamie pamoja na mji. Walipoona Lutu anasikiliza, walipoona Lutu anachelewa chelewa, Biblia inasema Lutu alipokuwa anachelewa chelewa, ikabidi wamshike mkono wakamvuta kwa nguvu. Imagine, imagine this is what God does. Kuna mazingira ambapo Mungu, kwa sababu tu una mahusiano mazuri na Mungu, Mungu atakulazimisha ubarikiwe wewe, atakulazimisha ubarikiwe. Yaani atakutengenezea fursa za lazima tu ubarikiwe kwa sababu tuna mahusiano mazuri na Mungu. Hatarabakaseketema. Nadhani nahisi kumpenda zaidi huyu Mungu. Nahisi kumpenda zaidi huyu Mungu. Najisikia kumpenda zaidi huyu Yesu wangu. Kuna mazingira ambayo Mungu analazimika kukutengeneza, yani kulazimisha, kukuforce ili akubariki. Yani anakulazimisha ili akubariki. Imagine. God is good, God is good, God is good. Lakini ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya 19 mstari wa 24 na wa 25, karabako teke seketema rapakatabaka yeterenda rabako seke, kuna eneo linaitwa Gosheni ambako walikuwa wanakaa Waisraeli, alafu kuna eneo linaitwa Misri ambako walikuwa wanakaa wale wa Misri. Biblia inasema ikatokea njaa katika ile nchi, lakini Gosheni kule walikokaa wanakaa Waisraeli, Biblia inasema hakukuwa na njaa, wakastawi muda wote ambapo Misri ilikuwa na njaa, wao Gosheni wanakula bata tu, wao wanakula bata tu. Nataka nikwambie kilichosababisha haya yote ni mahusiano kati ya wana wa Israeli na Mungu. When you build a strong relationship with God, when you strengthen your relationship with God, kuna watu watakuwa wanalia na njaa, lakini wewe utakuwa unajiuliza inakuwaje hawana chakula. Kuna watu watakuwa wanalia hawana kazi, wewe unajiuliza inakuwaje hawa watu hawana kazi. Kuna mazingira watu watakuwa wanalia hawana fedha, wewe utakuwa unajiuliza inakuwaje mtu anakosa hela. Kuna mazingira wakati mwingine watu watakuwa wanalia na magonjwa, wewe utakuwa unajiuliza hawa watu wanaumwaje, inakuwaje? Kuna maeneo katapakasakatabayatarabasaka, kuna muda watu watakuwa wanalia kwamba hawana watoto, wewe unajiuliza mtu anawezaje kukosa mtoto? Just build a relationship with God. Hatarabasiketemaya, katika jina la Yesu Kristo ali hai. Rimanderebo kasapayata katarabako sokotobo reketebo kasiketemayandaraba rapakotebakasiketemayandarabasi ribokatabakaseketemayandaraba. Jamani, hadi hapo bado tu kuna mtu hajaelewa kwamba Mungu anataka awe na mahusiano mazuri na yeye. Hadi hapo bado unaona ni ushamba kutengeneza mahusiano mazuri na Mungu. Hadi hapo bado unaona ni ushamba kuwa karibu na Mungu kweli. Hadi hapo bado unaona ni ushamba kuwa karibu na Mungu kweli. Harikatabo semayandaraba, na kuombea katika jina la Yesu. Ribokatamayanda. You just build a relationship with God. Build a relationship with God. Relationship has power to transform your lives. Mlango wa 4 unaitwa mlango wa uzao na kuzaliana. Kwa Kiingereza it's called the door of reproduction and productivity. The door of reproduction and productivity. Huu ni mlango wa 4 ambao na wenyewe pia hutokea tu pale ambapo kuna mahusiano. Nataka nikwambie mabibi na mabwana, watu wote ambao walizaa watoto walikuwa na mahusiano, walifanya mahusiano, walikaa pamoja. Mahusiano yalipokuwa deep, wakajikuta wameingiliana kimwili au kingono. Mwanamke akapata mimba na mtoto akazaliwa. Ndivyo ilivyotokea katika kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, Wakati Adam na Eva wamezaliana wakapata mtoto kwa kuingiliana. Lakini Mwanzo 4:17 utasoma pia Mwanzo 4:25, Mwanzo 29 mstari wa 21 mpaka wa 25 utasoma hivyo. Lakini pia mstari wetu wa kufocus zaidi ni ile Yohana 15 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Biblia inaposema mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima, tawi lolote ambalo liko ndani yake Yesu, Mungu hufanya lizae. Kwa lugha nyingine, mahusiano yako na Mungu yatakufanya uwe productive. When you are relating with God, unaanza kuwa productive, unaanza kuzaa, unaanza kuanzisha vitu ambavyo duniani havikuwepo. Kuna huduma kubwa naona zinazaliwa sasa kwa sababu watu wana strengthen mahusiano yao na Mungu. Ninaona kuna biashara kubwa zinazaliwa, kuna watu wanaanzisha biashara kubwa sana kwa sababu mahusiano yao na Mungu yameimarishwa. Kuna watu wanaanzisha projects kubwa sana kwa sababu mahusiano yao na Mungu yamezalishwa. Kuna watu ambao wanaanzisha mambo makubwa sana katika hii nchi, wanaanzisha mambo makubwa sana katika Afrika, wanaanzisha mambo makubwa sana katika dunia kwa sababu mahusiano yao na Mungu yameimarishwa. When you strengthen your relationship with God, kuzaa is inevitable. Kuzaa is inevitable in the mighty name of Jesus. Lakini tumalize na mlango wa mwisho ambao ni mlango wa sadaka na kujitoa. Huwezi ukajitoa kwa mtu ambaye hauna mahusiano naye. Hata kadi za harusi huwa tunachangia kwa watu ambao tuna mahusiano naye. Anapoumwa mtu ambaye una mahusiano naye, uko tayari kutoa gari yako itumike kama usafiri kumsafirisha kumpeleka hospitali. Mtu ambaye una mahusiano naye, uko tayari kutoa mali zako kwa ajili yake. Wakati mwingine uko tayari kumbeba katika matatizo aliyonayo. Akiwa gerezani uko tayari kwenda kumtazama kwa sababu una mahusiano naye. Wakati mwingine huyu mtu ambaye una mahusiano naye hauko tayari kuona anapungukiwa na kitu kwa sababu una mahusiano naye. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza na wa pili, Biblia inaonyesha kwamba tunapokuwa na mahusiano mazuri na Mungu, tunapozishika amri za Mungu, ndipo Mungu anatubariki. Lakini ukisoma pia Zaburi 128 mstari wa kwanza na wa pili, ukisoma Yohana 14:23 na Mithali 9:10, utagundua chanzo cha baraka zote ni wewe kuzishika amri za Mungu na kumtumikia Mungu kwa uaminifu. Na mimi hadi kufikia hapo, Mungu amekupa neema ya kuelewa huu ujumbe. Ninakuombea sasa katika jina la Yesu. Hebu tengeneza mahusiano mazuri na Mungu mpendwa. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu, hautakuja kujuta hata siku moja. Mungu atakuinua na kukupa neema. Tengeneza mahusiano mazuri na Mungu katika jina la Yesu. Siku yako imebarikiwa. Kwa maombi na maombezi nitafute kwa namba ya simu 0621 029 725. Ninakutuma ukabarikiwe kwa jina la Yesu. Nakutuma ukatengeneze mahusiano mazuri na Mungu. Utaona matokeo makubwa na utamshuhudia Mungu katika jina la Yesu. Amen. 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 Usikose kusubscribe channel hii kwa ajili ya kupata jumbe nyingi ambazo Roho Mtakatifu anaziachilia katika madhabahu hii katika jina la Yesu. Amen.